Nikahu almaridhi maradhu almaut sahih inda aljamhur lisuduri min dhi ahliya wa yaqau bihi at-tawaruth baina az-zawjayn wa yajibu fihi al-mahr almusamma ala ra'yi ba'dihim ka Ahmad wa Dhahiriyya. Yani wanazuoni walikuwa wakichambua kweli kweli mpaka ndoa ya mgonjwa. Haya. Wanasema ndoa ya mtu aliyekuwa mgonjwa sana, maradhul maut, sahihi, madamu ana akili yake tifahamu timamu, anakifahamu anachokifanya, basi ni sahihi. Lisudurihi min dhi ahliya. Inawezekana bila shaka watu walikuwa wakivutana. Sasa mzee bwana hapa sasa kuoa sasa hivi kwa nini huko? Hapa sio kuja kutuchukulia mali yetu bure. Sawa eh? Nakuja kutumegea mali yetu sasa wewe maradhi, wewe unaumwa hapo unapoumwa. Sasa unaoa nini? Huyo mke wenyewe basi aje kutizama tu labda kuhudumie. Kwa hiyo yale malengo yenyewe kama inaonyesha ni vitu ambavyo vilikuwa vinaleta utata. Wayaqau bihi tawaruth, wakasema kisheria inathibiti na kurithiana kuna kuwepo baina zaujain, kwa sababu inawezekana huyu aliyeolewa ikiwa ni mwanamke mfano ameolewa na akawa anamhudumia mwanamme, inawezekana akafa yule mwanamke mwanzo, kwa sababu mauti mambo ya maajabu sana. Sijui tuifahamiana. Leo kuhadithiwa zamani ilitokea sijui nani katika viongozi hapa hapa Zanzibar, sawa eh? Alisafirishwa au alimsafirisha baba yake, na kwenye ndege kabla ya kufika kule safari watu wakapata taarifa ya kuwa bwana mtu, yani ndege ilibidi irejee kwa sababu haikuweza kuendelea na safari, kwa sababu bwana taarifa iliyokuja kwa bwana kuna mtu amefariki. Wakajua aliyekufa ni nani? Ni mgonjwa. Kumbe muuguzaji aliyepeleka ndio alokufa. Sisi tumefahamiana? Yaani kugeuza ile ndege atakutua pale kutolewa maiti, anatolewa muuguzaji, yule mgonjwa mzima. Sasa hizi ni siri na ashatokezea sana, hizi ni siri. Walikuwa wanatuhadithia, Allah mrehemu Sheikh Jamali, mara moja atuhadithia, sijui hichi kisa alikipata wapi. Maana mtu anakuwa na wakati mwingine anakuwa wanasema alikuwa ni mama mtu anauguzwa na au anamuuguza mwanawe mgonjwa sana. Sasa ikafika pahali akatamani, ya Rabbi, ya maradhi bora tengekuwa nimeyapata mie, akawa huyu mwanangu ni mzima akanihudumia, bora hata kama kufa ngekufa mie. Ile mapenzi ya kijutu. Kwa hiyo anasema kuwa sijui kisa kilikuwa vipi enzi hizo, anasema kuwa Malakul Maut alikuwa akionekana. Kwa hiyo alipokuja Malakul Maut, bwana mimi ndo Malakul Maut, ambia chumba hicho huko, sio hapa. Mgonjwa yuko upande wa pili. Kiufupi, kwenye ndoa hapa kinachotizamwa, je, huyu aliyeoa ana akili timamu, ambaye tufanye mfano ni mgonjwa, sawa eh? Au aliyeolewa. Inawezekana ikawa mwanamme alitaka kumwoa mwanamke wakati ule mwanamke ni mgonjwa, hali yake ni mbaya, sio? Tumefahamiana? Na inawezekana pengine hii kwa upande wa watu waliokuwa madaktari, matabibu, inawezekana akaona huyu mgonjwa inabidi lazima apate huduma za kina za ndani kabisa, sawa eh? Kwa hiyo akataka kuwa awe anamhudumia kwa ukaribu na aondoshe ule uharamu wa kumkashifu, labda pengine labda na jeraha kubwa katika eneo zokuwa za siri na hivi na hivi. Kwa hiyo inawezekana ikawa kuna vitu kama hivi. Kwa hiyo akaona, kwa nini nsimuoe tu huyu mwanamke? Na pengine yule mwanamke akawa ana akili yake timamu, na hicho ndio kinachozingatiwa. Sio, tumefahamiana eh? Sasa wanasema kinachozingatiwa hapa ni kuwa zile sharti za kuoa zimekamilika, huyu ana akili timamu baligh aqil, na huyu baligh Aqil, wote ni watu wazima wenye akili zao timamu, wanachokifanya wanakifahamu. Kwa hiyo hivi madamu vimethibiti, basi wayaqau bihi tawarudh baina zawjain, ile ndoa itakuwa ni sahihi kwa kauli ya jamhur, na akifa yoyote katika hao akatangulia mbele ya haki atamrithi mwenziwe, na haijulikani kama tulivyosema, haijulikani nani atatangulia. Inawezekana huyo mzima ndio akatangulia na mgonjwa akabakia. Wazee wangapi, wagonjwa wangapi, washatanguliza watu wengi mno, tena waliokuwa na wauguza wazima wenye nguvu zao. Wayajibu fihi almahru almusamma ala ra'i ba'dihim, wa mujibu wa rai ya baadhi za wanazuoni kama Imam Ahmad na madhhabi ya Adh-Dhahiriyya, wao wanasema kuwa inawajibika almahru almusamma, mahari yale ambayo yaliyotajwa, wa mahru almithl, na inawajibika vile vile mahru almithl in lam yusamma ala ra'i alba'd, ikiwa mfano hapajatajwa mahari, sawa, ambaye wasiwe nioe, wakawa hajataja masuala ya mahari wala chochote ndani yake, wakasema inathibiti. Na ikifika baada ya hapo wakija kakaa kitako kwa utulivu, ehe, mahari sasa vipi? Kama yalitamkwa basi yatazingatiwa yale, hayakutamkwa atatizamwa mtu kama yule kwenye hadhi kama ile anaolewa kwenye mazingira yao kwa kiasi gani? Kwa kiasi kadhaa, basi hicho ndio kitakachokisiwa cha kati na kati, kisichekuwa cha juu wala kisiwe cha chini. Kashafii wa ghairihi, maneno hayo wameyasema wanazuoni kama Imamu Shafi na wengineo, riayatan li haqi alwaratha wadainin. Kinachochungwa hapo ni haki ya warithi na haki ya wale wenye kudai. Wa hadha idha lam yakhruju almahr almusamma min athuluth wa lam yujzihi alwaratha au addainun. Hapo ikiwa tu ile mahari haijapindukia thuluthi ya mali, sawa eh? Ikipindukia thuluthi ya mali itabidi lazima iidhinishwe rasmi na nani? Na warithi. Walam yujizhu alwaratha, sawa eh? Wala hawakuijuzisha warithi. Wakiijuzisha hakuna tatizo. Inawezekana mtu kaoa na huyo aliyemuoa akaonekana mahari ya kuolea labda ni 500,000. Kwa mwanamke kama huyu pengine keshaachwa au hivyo au nini, kwa hiyo huyu anaolewa kwa 500,000 wastani, lakini akaonekana yule mtu milki yake yote ni 1,000,000 tu, sawa eh? Kwa hiyo 500,000 imepindukia thuluth, sawa eh? Kwa hiyo hapa natakiwa warithi wafanye nini? Waidhinishe wao. Wa inda al-Auza'i, katika upande wa mwanachuoni al-Auza'i, Imam al-Auza'i akasema an-nikahu sahihi wala tawarutha baina az-zawjayn, wala hawatorithiana hao waume wawili. Allahu a'lam, mwenyewe kapita mpito gani? Manake nikah ni moja katika, kwa hiyo bado kauli ya jamhuri itakuwa ndio yenye nguvu, sawa eh? Kwa sababu nikah ikiwa sahihi wasirithiane kwa nini? Na nikah ni moja ya sababu ya msingi ya mtu kurithi. Kwa hiyo azauju wazauja ni watu ambao hawazuiwi kisheria, yaani katika watu ambao hawazuiliki kisheria, mume au mke hawazuiliki kisheria. Inawezekana kikapungua kiwango chake, lakini hajbul hirman, kuwa azuiwe asirithi, haiwezekani, sawa eh? Kama ilivyokuwa mtoto naye haiwezekani, lazima arithi. Baba lazima arithi, mama lazima arithi, nyie mkitaka msitake, sawa eh? Hawa ni watu ambao wanarithi moja kwa moja, hakuna atakayewazuia. Viwango tu vinaweza vikapungua, sawa eh? Ikawa sababu huyu mke kaachwa, mumewe amefariki, mumewe alikuwa na watoto, kwa hiyo badala kuwarithi robo atarithi thumun na kinyume chake, sawa eh? Mke kafa, mume anarithi nusu, sawa eh? Lakini kwa kuwa mke alikuwa na watoto, mume anarithi robo, sawa eh? Kwa hiyo viwango tu vinaweza vikapungua, lakini kuwa asirithi hiyo haiwezekani.
Sasa yeye kapita mpito gani? Allahu alam. Kiufupi hapa kauli ya jamhuri ndio yenye nguvu. Wa inda Imam Malik an-nikah fasid wala tawarutha bihi. Kwa upande wa jamhur, kwa upande wa Imam Malik imepokewa kauli ya kuwa ndoa hiyo ni fasid, wala tawarutha, wala hakuna kurithiana. Bal inna ba'd ashabi Malik qalu bifasadi nikah adh-dhimmiya wa hiya la tarith makhafata an tuslima fatakun waritha fayatadarraru alwaratha. Anasema bali baadhi ya wenziwe Imam Malik qalu, walisema kuwa hata mtu akimuoa mwanamke adhimmiya, sawa ambaye yuko kwenye dhima, wale wanaotoa jizya, sawa akasema hiya la tarith, hatorithi. Kwa nini? Makhafata an tuslima, kinachohofiwa asije akaslimu, fatakunu waritha, akaja akawa ni mrithi hasa, fayatadarrar alwaratha, sawa wakadhurika hawa waratha. Taban wanazuoni wanafanya jitihada zao za mambo ya kifiqhi lakini bado tunasema kuwa kauli ya jamhuri ya wanazuoni ndiyo inaonekana yenye nguvu. Watu wakiwa na akili timamu wanafahamu wanachokifanya kimefuata taratibu za kisheria, hiyo ndoa itakuwa ni sahihi. Bisarfi nadhar, zile athari ambazo unaziona, zile athari si ndio Mwenyezi Mungu kaeka hivyo, huyu amrithi huyu sawa eh? Kwa hiyo kauli ya jamhuri kwa hapo itakuwa ina nguvu kwa hali yoyote tu. Walaysa lilmar'ati shay'un idha farraqa bainahuma qabla ad-dukhul ala qawli al-Imam Malik walaha mahru al-mithl fi thuluth mali in kana qad dakhala biha. Na vile vile miongoni mwa kauli aliyosema Imam Malik anasema laysa lilmar'ati shay'un idha farraqa bainahuma au furriqa bainahuma qabla ad-dukhul, ikiwa kulitokea jambo likasababishwa kisheria hukumu yao watenganishwe, sawa eh? Ikiwa kumetokea sababu ya kisheria ya kutenganishwa baina ya huyu na huyu, anasema mwanamke hatostahiki kitu, wala mahru almithl, lakini atastahiki apate mahari ya mfano wa kama yeye akiolewa, fi thuluth malihi, katika thuluth ya mali ya yule maiti, in kana qad dakhala biha, kama aliwahi kumwingilia. Wa hujjatu limam Malik, na hoja yake Imam Malik, ittihami almaridh biqasdi lidrar biwarathatihi, hoja yake yeye aliyosimamia kuwa huyu mgonjwa aliyemuoa huyu mwanamke basi alikuwa pengine anatuhumiwa kuwa alikuwa na nia mbaya ya kuwadhuru hawa warithi, sawa eh? An tariqi nikahi biidkhal warithihi ma'ahum, kwa njia ya ndoa, kwa kumwingiza mrithi wake pamoja na hao warithi, sawa eh? Warajihu lana, Sheikh Mtunzi, sawa eh? Dr. Abdul Karim Zaidan anasema kauli tunayoiona sisi ni arrajihi yenye nguvu, sihhatu nikahi almarid, kuwa ile kauli ya jamhuri mimi binafsi naiona hivyo hivyo, anasema kuwa ndoa sahihi wa wuquu tawaruthi, sawa, na kurithiana kutapatikana, wa wujubi almahri almusamma in kana aqal min mahri almithl, na itawajibika mahari yaliyotamkwa kama mahari hayo yako nusu ya maharul mithl, yako chini ya maharul mithl. Fa in kana akthar, ikiwa ni zaidi, tuqifa azaid ala ijaza, atawaqqafa azaidu ala ijazati alwaratha, ikiwa yatakuwa ni mengi mahari yaliyotamkwa ni makubwa, basi yatategemea na kusimama kwake mpaka yapitishwe na warithi, au dainina, au wale wenye kudai, in kana yamassu bihuquqihim, ikiwa itaonekana hapa inagusa haki zao.
Amma alqaul bifasadi nikah mutlaqan faqaulu dhaif. Sheikh anasema ama kauli walioendea baadhi ya wanazuoni wakasema kuwa hii ndoa itakuwa fasid, anasema bwana hii ni kauli dhaif. Lianna nikaha min alhawaij alasliya lilinsan, kwa sababu ndoa ni miongoni mwa hawaij asliya za binadamu, ni vitu ambavyo vya kimsingi vya asili. Kuna wanadamu mwingine hawakubali, anakwambia bwana, mimi sitaki kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa ni mjane. Kwa hiyo hata kama hapa mi hali yangu mbaya, si nzuri, siwezi lolote, lakini madamu mke wangu ukishakufa, mimi nitafutieni mke nioe. Sawa eh? Na ni haki yake madamu ana akili timamu, anajua anachokifanya. Sawa eh? Kuwa nendeni, kuna mama fulani aliyefiwa na fulani, nendeni kaniposeni, kama kanikubali niozesheni. Sawa eh? Kwa hiyo itafanyika ndoa, na kama tulivyosema kuwa sababu za kuoa ni nyingi. Inawezekana isiwe mtu akili yake kuwa ikapeleka kuwa huyu anaoa ili awadhuru hawa warithi. Tusipeleke huko kuwa lazima tulazimishe hivyo, ila labda vionekane dalili za ziada nyingine.
Na vile vile mke ni mtu wa karibu zaidi wa huduma kuliko mtu mwingine
Ehe, tunasema kuna kila sababu nyingine za kisheria. Pengine kaona hata mimi nioe kwa sababu kutokana na hali yangu inabidi nikashifike, sawa eh? Ili niweze kufanywa mambo ya stinja na mengineyo. Sasa hapa kama sitooa inabidi atake nifanyie haya nani? Wanangu, pengine mtu wanayo wa kiume, au wakati wengine inatokezea mitihani mikubwa zaidi, pengine mgonjwa huyo ni mgonjwa wa kike na pengine hana mtoto wa kike. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo inakuwa mitihani juu ya mitihani. Tusipeleke akili hizo kuwa siku zote mgonjwa akitaka kuoa, maadamu yeye ni mgonjwa na inawezekana akafa, basi lengo lake kudhuru tu. Kwa hiyo kauli ya jamhuri bado ina nguvu. Sisi tumefahamiana eh? Kwa sababu ikiwa mtu ni mkewe, basi alhamdulillah, yeye hata kiutulivu anajisikia utulivu, hajihisi kuwa mimi nakashifika. Kitu hicho kinakuwa hakipo kwake, kwa sababu anayemhudumia ni nani? Ni mkewe. Sawa eh? Na hutokezea hasa wanawake wakawa ni watu wema wa kheri kama hao, na mtu si mumewe. Sawa eh? Akasema mimi ingelikuwa kuna uwezekano akanioa, basi mimi nitamhudumia. Akatamani kuwa aondoshe lile tatizo lilokuwa pale kwenye jamii la yule mtu. Kwa hiyo bado kauli ya jamhuri inaonekana kuwa ndio yenye nguvu na inaendana na misingi ya kisheria ya asili. Wala hajra ala almaridhi fima huwa min hawaijihi alasliya, na hakuna sheria ya kumzuia mgonjwa vitu ambavyo ni vya msingi vya kiasili. Kan nikah bimahari almithl, kama kuoa kwa mahari ya mfano wake. Ni kuwa yeye hajalenga kuzigawa, huyu mwanamke alikuwa hivi basi tu anataka muoe ili pesa ampe, na kwa hiyo na mahari akafanya mahari makubwa. Kwa hiyo kama ni mahari ya kawaida tu basi inamaanisha zile ishara za kuwadhuru warithi hazipo. Ama idha thabata an qasada almaridhu binikahihi alidrar bilwaratha, ama ikithibiti kuwa huyu mgonjwa akakusudia hasa, mfano aliteleza yule mgonjwa, sawa eh? Akasema ngoja hawa mjifanya anazipenda sana hizi pesa zangu, anazitumia wenyewe, ngoja niwatie adabu, hebu nendeni mkaniposee fulani, sisi tumefahamiana eh? Au kamwambia mtu wake, rafiki yake wa karibu, msiri wake, ngoja nitaka niwakomoe, hawana adabu, kila mmoja wana pesa achume mwenyewe bwana, wasinisumbue mimi. Mimi tena kumposa mtu fulani tena, kama nataka mahari kiasi gani nitampa, sawa eh? Kwa hiyo akiteleza kama hivyo itaonekana sasa huyu anataka kufanya jambo la madhara dhidi ya warithi wake. Utokezea mtu. Lakini tusichukue hukumu ya kukisia wakati mtu hajateleza wala hakuna ishara zote za ubaya tukaziweka. Fayumkin alqawl fi hadhihi alhala biadami tawaruth bihi raddan liqasdihi sayyi. Sawa eh? Hapo ndio unaweza ukasema kuwa hapa bwana itabidi hawatorithiana.
Ndio ile ilosemwa hii itakuwa inakuchukuliwa katika kiasi ya kuwa yule mtu aliyeua, sawa eh? Man taajjala al-amra qabla awanihi uqiba bihirmani. Sijui tumefahamiana eh? Ni kuwa sheria inamzuia muuaji kwa ile nia yake mbaya, sawa eh? Na kwa sababu hiyo ndio maana, kwa hiyo na huyu itakuwa ndio maana wakasema kuwa bwana huku kurithiana kama ndiko alikokulenga basi huko kuzuilike. Wallahu a'lam. Posema anazungumzia hivi vizuizi vya kisheria, sawa eh? Yaani hizi mambo ya kurithiana, mambo hii ni mifano tu ya kifiqhi. Kinacholengwa hii ni mada ya usuli alfiqhi, na hii ikitajwa inatajwa kama mifano tu. Kwa hiyo hapa anachokizungumzia awarid alahliya, vitu vyenye kuweza kuzuia ahliyatul ada au ahliyatu alwujub, sawa eh? Na ndio maana akatoka hapo akazungumzia kusahau, akazungumzia ugonjwa, alafu akaleta baadhi ya masala zinazohusu ugonjwa. Baada ya hapo atakuja kuzungumzia mauti. Naam. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa alihi wasallam. Qim adhinisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Hannan ya Mannan ya Badi'a as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram. Nas'aluka khayra ma sa'alaka bihi 'abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa nasta'idhuka bima ista'adhaka minhu 'abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa anta al-musta'anu 'alayka al-balagh, wa la hawla wa la quwwata illa bika ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li mashayikhina wa man 'allamana wa ta'allama minna, waghfir li abaina wa ajdadina wa ummahatina wa dhawil huquqi 'alayna wa man awsana bid-du'a wa man zalamna wa asana ilayhi wa hatat bi shafaqati qulubina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibu da'awati ya rabbal alamin. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.